Hatutakuokolewa kama grupu.
We won't be saved as a group
Maana wa Miracle Revival ni watu waaminio.
because Miracle Revival members do believe.
Mungu anaangalia kila mmoja binafsi yako wewe mwenyewe.
God is looking at you, your own soul.
Unaamini nini?
What do you believe in?
Wapendaje?
How do you love?
Waaminije?
How do you believe?
Huo ndio wokovu wako.
That is your salvation.
Hata si kwa jirani yako uliyekaa naye, wala si kwa ndugu yako, wala si kwa mamako, wala si kwa mkeo, wala si kwa baba yako, wala rafiki yako, kwa sababu anapenda sana.
Not to your neighbor that you stay next with, or to your own brother, or your mother, or your wife, or your father, or your friend because he loves so much.
Kwa vile yeye rafiki yako nawe utahesabiwa haki.
Because he's your friend will be justified also.
Hakuna hiyo.
There's nothing like that.
Nafsi yako wewe mwenyewe unaamini.
Your own soul.
Maana kila mmoja atabeba mzigo wake mwenyewe.
Because everybody will carry his own cross.
Haleluya. Ndio akawa akisema kitakachoangamiza ni kiburi.
Hallelujah. That's why what he used to say, what will destroy is pride.
Alitoa pale, akatoa pale, akatoa pale.
He gave and offered and offered many times.
Sasa shida imekuja, kwa nini imenipata hii?
Now problems coming is questioning why.
Je, utumishi wote ule na ukarimu wote ule?
The way I'm serving all round and how kind I am.
Si hivyo.
No, that's not the case.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio yule bwana akamwendea Bwana Yesu, akamwambia, Bwana,
That's why that man went to the Lord Jesus and told him, Lord, if you will, if you will, you can cleanse me.
ukitaka unaweza kunitakasa. Ukitaka unaweza kunitakasa.
If you will, you can cleanse me.
Bwana, ukitaka unaweza kunitakasa.
Lord, if you will, you can cleanse me.
Akasema nataka.
He said, I want.
Hajihesabii haki.
He never justified himself.
Aweza kuwa alitubu kama wewe, ameungama laana zote kama wewe, kama mimi, lakini hajihesabii hayo yote.
Maybe repented like you. He confessed all the curses like me, but he never counted all that.
Anajua kuokolewa kwangu ni kwa neema yake Kristo Yesu iliyomtoa juu mbinguni kuja chini ya jua.
He knew my salvation is by the grace of Jesus Christ that brought him from heaven to this world.
Alikuja kuokoa wenye dhambi.
He came to save the sinners.
Ndani mwake hajihesabii haki.
In him, he never justified himself.
Haleluya.
Hallelujah.
Yesu akasema, mimi nataka takasika.
Jesus said, I want, be cleansed.
Nataka takasika.
I want, be cleansed.
Haleluya.
Hallelujah.
Na ngozi ya mwili wake ikawa safi, ikawa safi, akaondoka pale, ukoma umemuondokea.
And his skin was clean. He left there, the leprosy having departed from him, because he made a prayer of not justifying himself.
Maana aliomba ombi la kutojihesabia haki. Mwingine yeye amefanya kazi nzuri, hata amejengea kanisa watu, watu wanashukuru.
One has done a very good job. He has constructed people a synagogue. People are so grateful. Okay.
Yohana ni mtu mzuri, anastahili huyo, lakini yeye hajioni kustahili, hajioni kustahili, wala hatembei akajihisi mimi ni wa kushangaza, wala hatembei mtaani huku moyoni anajihisi watu wananitazama kwa kunishangaa kwamba mimi ni wa ajabu, kwamba mimi ni mkarimu, wananitambua mimi nimefanya mema mtaani.
John is a good person here. He deserves very well. But he never felt deserving. He never felt deserving. Neither does he walk around and feel I'm surprising people. Neither does he walk in the street in his heart feeling people are surprised with me, that I'm so wonderful, that I'm so kind. They recognize I've done good in the street.
Hata yeye hajioni hivyo,
He doesn't feel that way.
hata amesahau kwanza aliyoyafanya, lakini watu wanakumbuka.
In fact, he forgot what he did. But people remember.
Haleluya.
Hallelujah.
Haya, mtumwa amekuwa mgonjwa sasa,
Now the servant was sick from there.
wanasema huyo amestahili, huyo umfanyie neno hilo kwa sababu analipenda taifa letu, alitujengea sinagogi.
They say that man deserves very well. You do him this matter because he loves our nation. He constructed us a synagogue.
Oh,
Okay.
amestahili.
He deserves.
Lakini yeye mwenyewe hata haoni hivyo.
But himself, he doesn't see that.
Na kushuka huko kumfanya mtumwa wake apone.
And coming down that way, made his servant to be well.
Hata Yesu hakuingia huko ndani ya nyumba, hata aweke mikono.
Jesus never got to his house and laid his hand on him.
Akasema hapo alipofika Bwana Yesu aseme neno tu basi na mtumwa wangu atapona, maana mimi sistahili.
He says, where Jesus is, let him just say a word and my servant will be well. I don't deserve.
Watu wanasema nastahili, yeye mwenyewe anasema sistahili.
People say deserve, but he says, I don't deserve.
Haleluya.
Wakisema anastahili.